Unaposikia Simba na Yanga wanakutana, ujue hiyo ni dabi hata kama iwe ni kombe la mbuzi. Tofauti na misimu mingine ya hivi karibuni, msimu huu wa Mapinduzi Cup ni Yanga dhidi ya Simba na Simba dhidi ya Yanga. Kiufupi ni dabi ya Kariakoo ndani ya viunga vya Zanzibar, viunga vya Pemba na Unguja. Kazi yangu sio kupiga porojo, bali ni kukupa taswira halisi ya mechi hiyo ambayo mshindi wake atakabidhiwa kikombe cha Mapinduzi na kubaki katika historia ya mashindano hayo. Hadi timu zote zinaingia fainali zimecheza jumla ya mechi tatu, huku Simba ikionekana kuwa na rekodi nzuri zaidi, kwani imeshinda mechi zote tatu kwa maana dhidi ya Chipukizi, Mtibwa Sugar na Namungo, huku Yanga ikifanikiwa kushinda mechi moja, nayo ni dhidi ya Namungo na kutoa sare mbili dhidi ya Jamhuri na Azam FC. Lakini pia katika michezo hiyo mitatu Simba imefunga jumla ya magoli 7 na kufungwa magoli mawili pekee, ikiwa ni tofauti ya goli 5, huku Yanga wao wamefunga magoli mawili pekee na kufungwa moja, ikiwa ni tofauti ya goli moja. Ukiyatazama vizuri matokeo ya Simba utagundua kuwa raimu ya Simba imekuwa ikishuka kutegemea na hatua ya mashindano, kwa maana ukiangalia ushindi wa kwanza wa 3-1 dhidi ya Chipukizi, kisha 2-0 dhidi ya Mtibwa na mwisho 2-1 dhidi ya Namungo, kumekuwa na tofauti ndogo kati ya magoli ya kufunga na kufungwa mtawalia kuanzia mwanzo wa mashindano kwenda mwisho, huku matokeo ya Yanga yakionyesha raimu ya timu hiyo inapanda na kushuka, kwa maana mechi ya kwanza dhidi ya Jamhuri walitoa sare ya kutofungana, mechi ya pili dhidi ya Namungo walipata ushindi wa goli moja pekee, na mechi ya mwisho walipata sare ya 1-1 dhidi ya Azam. Kwa takwimu hizi ni maana tosha kuwa Simba inafunga sana na kufungwa kidogo, huku Yanga haifungi sana na haifungwi sana. Kwa takwimu hizi pia Yanga ni underdog katika mchezo huo. Narudia tena, kitakwimu Yanga ni underdog. Tofauti na mechi nyingine, mechi ya watani wa jadi huwa haiathiriwi na takwimu. Hivyo takwimu zinaweza kuwa bora kwa Simba, lakini bado Simba wakapoteza mchezo. Usishangae. Ndiyo aina hizi za mechi ambapo timu inayocheza vizuri ndiyo inayofungwa, lakini pia hata timu inayoitwa mbovu kwa wakati huo ndiyo inayoweza kuchomoka na ushindi. Hii ni sawa na kusema kuwa takwimu katika dabi hasa Kariakoo huwa hazina faida. Kwa hiyo yote niliyoyaongea mwanzo yahusuyo takwimu yafute, tuanze upya. Katika mchezo huu, kulingana na vikosi vyote, aina za makocha, wachezaji, morali za timu na uhitaji wao, tegemea kukutana na vita katika maeneo mengi dimbani. Kama ilivyo ada ya SoccerData kukupa vitu kiufundi, leo nitakushushia bato za maana, bato za kiume katika maeneo 7 muhimu ya uwanja. Kupitia uchambuzi huu utajua Yanga ya Kaze itategemea maeneo gani kushambulia. Vivyo hivyo kwa Simba ya Matola. Lakini pia utajua maeneo dhaifu ya timu zote mbili, bila kusahau vita ya kimbinu kati ya Kaze na Matola. Kiufupi leo tutazungumzia vita za kiufundi dimbani, vita ambazo zitakufanya ubaini vikosi vya timu zote mbili, udhaifu na ubora kwa mchezaji mmoja mmoja, na hata kutabiri matokeo ya mechi hiyo. Kama ni mgeni hapa, unaweza ungana na familia hii kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Lakini kwa wewe uliyekwisha fanya yote, mimi na kukubali sana. SoccerData tunapokea matangazo. Tangaza nasi kwa bei nafuu kabisa, sawa na bure. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo hapo chini. Biashara yako itawafikia watu kibao. Na kwa wewe unayependezwa na kazi zetu, unaweza kutusapoti kama sehemu ya kulisongesha gurudumu hili. Wasiliana nasi pia, mchango wako ni muhimu. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Vikosi. Ni utaratibu na kanuni kuwa kila timu inayoshiriki mashindano ya Mapinduzi kuandika orodha ya wachezaji wake watakaoshiriki mashindano hayo mwanzo hadi mwisho. Hivyo tarajia kuwa wachezaji waliosafiri na timu ndio hao hao watakaocheza fainali hiyo, hakutakuwa na ongezeko la mwingine. Ukitazama timu zote mbili kwa mechi zote tatu, hakutakuwa na mabadiliko makubwa ya vikosi kuanzia kwenye mifumo ya timu na hata majina ya wachezaji. Yanga.
Golini Cedric Kaze huanza na Farouk Shikalo, huku beki wa kati wakiwa Saidi Makapu na Shaibu Ninja kushoto na kulia mtawalia. Beki wa kushoto ni Kibwana Shomari, huku wa kulia mara mbili ameonekana akianza na Paul Godfrey Boxer na mara moja akianza na Deo Msare. Hivyo ni uhakika kuwa Boxer ana nafasi kubwa ya kuanza katika fainali. Katika eneo la kiungo Kaze huanza na double pivot Tonombe Mukoko na Zawadi Mauya, na juu yao akicheza Haruna Niyonzima kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Lakini pia Kaze huanza na mawinga Yacouba Songne anayependelea kucheza kushoto na Tuisila Kisinda kwa upande wa kulia, huku Michael Sarpong akisimama kama standing striker. Hivyo usitegemee mabadiliko makubwa ya kikosi mbali na hiki. Mabadiliko yanaweza kuja kutokana na afya za wachezaji husika kama Yacouba Songne ambaye katika mechi dhidi ya Azam alionekana kuumia, lakini wengine wote tegemea kuwaona wakianza. Katika kikosi hiki ni dhahiri kuwa Kaze ataingia na mfumo wa 4-2-3-1.
Simba.
Suleimani Matola naye kwa upande wake hakuwa na mabadiliko mengi katika kikosi chake na mfumo kuanzia mechi ya kwanza hadi ya mwisho, licha ya kuwa na baadhi ya wachezaji kuonekana ni wageni na wanafanyiwa majaribio. Golini alianza na Beno Kakolanya, fullbacks kulia David Kameta na Gadiel Michael akianza mara mbili kushoto, huku Shabalala akitokea mara moja. Katika nafasi ya mabeki wa kati kumekuwa na maingizo mapya mengi, lakini partnership ya Kenneth Juma na Onyango imeonekana kutumika katika mechi mbili za mwishoni kwa mafanikio makubwa. Lakini pia naye amekuwa akianza na double pivot ya Tadeo Lwanga na Mzamiru Yassin. Juu yao katikati akianza Francis Kahata Nyambura, kulia Hassan Dilunga na kushoto Milaji Athman kama mawinga na wing forwards. Na kwa upande wa mshambuliaji Meddie Kagere ameonekana kutokea mara nyingi zaidi ya Chris Kopa Mugaru kucheza kama standing striker. Hivyo usitarajie mabadiliko makubwa katika kikosi cha Simba. Ikitokea Lwanga na Onyango wako fiti kwa asilimia zote, basi hii ndio first 11 yao kwa Mapinduzi Cup Final versus Yanga. Kwa kikosi hiki Simba tarajia kuingia na mfumo sawa na wa Yanga, yaani 4-2-3-1. Makocha na falsafa zao. Hapa ni Kaze dhidi ya Matola. Kama umeitazama vizuri Yanga utabaini kuwa Yanga Mapinduzi sio Yanga ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga inayokaba hadi kivuli, Yanga yenye pressing ya ajabu, Yanga inayoshambulia kwa kushtukiza, Yanga yenye mzuka kwa dakika zote 90. Yanga ya Mapinduzi ni Yanga isiyo na mbinu nyingi, ni Yanga inayocheza open football, inayotegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Hii ni Yanga inayokosa muunganiko wa kimbinu kuanzia nyuma hadi kwa mshambuliaji Michael Sarpong. Ndiyo maana timu inashindwa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma hadi kumaliza kwa kufunga. Yanga ya Mapinduzi ni Yanga isiyo na mchezaji tishio, yaani wote wako sawa tu, ndiyo maana top scorer wao ana goli moja pekee. Kaze wa Mapinduzi anaonekana kuwa wa kawaida kimbinu kama kocha wa Mawenzi Market ya Morogoro. Lakini pia Simba ya Matola ni tofauti kabisa na Simba ya Siveni iliyomuua FC Platinum goli 4-0 pale Taifa. Simba ya Matola ni Simba inayopata ushindi kwa kutumia kanuni za msingi za kiuchezaji na wala sio mbinu dimbani, yaani tactical aspects. Hapa namaanisha Simba ya Matola ni winga kucheza kama winga, kiungo wa ulinzi kubaki chini kuilinda safu ya ulinzi huku mshambuliaji kubaki juu. Aina hii ya uchezaji hutegemea hasa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Timu haina muunganiko wa kimbinu isipokuwa kila mchezaji katika nafasi yake uwanjani anatakiwa kutimiza jukumu lake. Kwa nini Simba inacheza hivi? Kwa sababu klabu haina kocha aliyezoeleka, yaani Sven Vandenbroeck. Matola anachojaribu ni kufundisha kwa jinsi anavyoona yeye, huku akionekana kuwa mzuri zaidi wa basic principles of coaching, mfumo ambao kila kocha anaujua. Hivyo ni uhalisia kuwa mbinu za Matola zinakosa ubunifu.
No creativity, no plan B or C.
Kwa hiyo makocha wote na vikosi vyao wamekutana, wote wanakosa utamu wa kiufundi ambao ungezaa dabi ya heshima mwanzoni mwa mwaka. Mabeki wakati wa Yanga versus Kagere, Miraji na Kahata.
Ukiwatazama vizuri Makapu na Ninja katika nafasi ya beki wakati wa Yanga, utabaini kuwa eneo hili litakuwa la moto zaidi kutokana na aina ya wachezaji waliopo na aina ya uchezaji wao. Wawili hawa kwanza hukosa utulivu, tafsiri yake hulazimika kufanya makosa anapokutana na presha kubwa kutoka kwa mpinzani. Hapa patazaa bato kwa sababu Kagere, Miraji na Kahata huwa na tabia ya kupress kuanzia juu na kuongeza presha kwa wawili hawa, kitu ambacho kinaweza kupelekea wao kufanya makosa au kucheza rafu mbaya karibu au ndani ya box na Simba kunufaika. Upande wa kulia wa Yanga versus upande wa kushoto Simba. Kulia mwa Yanga kuna Boxer na Tuisila ambao wote kiasili ni washambuliaji. Hivyo eneo hili kwa Yanga litakuwa eneo muhimu kwa kuzalisha mashambulizi. Lakini upande wa kushoto mwa Simba kuna Miraji Athumani, top scorer wa mashindano, na Shabalala. Nao wawili hawa wote ni washambuliaji. Taswira gani inakujia? Miraji ana tabia kila anapoupata mpira hukimbiza mbele kwa kudribble kwa kasi. Hivyo itamfanya Boxer kushindwa kupanda mara kwa mara ili kuzuia hatari za Miraji. Vivyo hivyo kwa Tuisila na Shabalala. Je, ni Boxer kutopanda ili kumzuia Miraji au ni Shabalala kutopanda ili kumzuia Tuisila?
Hii ni Battle.
Viungo wa ulinzi wa Yanga versus Kahata na Dilunga. Ni kawaida kwa Kaze kuanza na viungo wawili wa ulinzi, Mukoko na Mauya. Viungo hawa wawili wote wana karakta moja ambayo ni utukutu. Katika eneo hili watakutana mara kwa mara na Francis Kahata ambaye ni mzuri wa kupiga pasi na kubaki na mpira mguuni. Hivyo kazi ya viungo hawa itakuwa ni kumzuia Kahata kupiga penetration passes, aidha kwa kumnyima nafasi yeye kupiga au kuziba mianya ya pasi hizo kumfikia mshambuliaji. Lakini pia hivi karibuni Dilunga amekuwa na tabia ya kutoka pembeni kulia kuingia ndani. Mikimbio hii humfanya kuungana na Kahata wakati mpira ukiwa kati au katika eneo la Yanga. Hii ni 2 against 2.
Ni vita.
Lwanga versus Yacouba. Ukiniambia nikutajie mchezaji hatari zaidi wa Yanga katika mashindano ya Mapinduzi Cup, nitakwambia Yacouba Songne. Kiuchezaji Yacouba hucheza kama winga wa kulia, lakini anayechezea ndani muda wote. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanya dribbling na kupiga vyenga, Yacouba atakuwa hatari zaidi akitokea pembeni kuingia ndani na akitokea ndani kwenda pembeni kwa kupitia upande wa kulia. Mikimbio hii itakutana na mwamba kutoka Uganda, usajili mpya Tadeo Lwanga. Lwanga ambaye kiufundi ni mzuri wa kupiga pasi lakini ni mzito, hivyo hulazimika kufanya madhambi mara kwa mara. Yaani hulazimika kufanya hivyo kutokana na kuchelewa kufika katika eneo husika kwa wakati mwafaka na kufanya clearance. Kama Lwanga atakuwa fiti na kuanza katika mchezo huu, basi kuna uwezekano Yacouba akaisaidia Yanga kupata faulo karibu na lango na kuandika bao au kutolewa tena nje baada ya kuumizwa na Lwanga.
Naisubiri hii battle.
Ningekuwa naamini ushirikina katika soka ningesema bato ya uchawi, lakini kwa bahati mbaya siamini hilo. Lakini bato nyingine kubwa ni bato ya mashabiki wa timu zote mbili. Ukiingia mitandaoni utabaini kuwa mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kujiamini zaidi kutokana na takwimu za mashindano hayo, lakini pia kiwango kizuri cha timu yao kuliko mashabiki wa Yanga.
Niseme kama nilivyosema hapo mwanzo.
Kuwa takwimu au hali ya kikosi katika dabi kama hizi
Huwa havina kazi kwa sababu kila mchezaji hujituma kwa kiwango chake cha mwisho.
na yule uliyemtazama kwa mechi tatu.
Utamkuta yuko tofauti na ameimarika mara 20 zaidi. Yule aliyekuwa bora kwa mechi tatu akazidiwa na presha ya mechi akawa hovyo kuliko kawaida.
Kwa leo acha niishie hapa. Ninachohitaji kutoka kwako ni utabiri wa matokeo. Niambie nani atabeba ndoo ya Mapinduzi? Niandikie hapo chini, lakini pia usisahau kuisapoti SoccerData. Namba za mawasiliano yetu nimekuwekea hapo chini. Mchango wako ni muhimu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.